Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia kwenye mtandao wa Facebook TV47 Live na YouTube ni TV47 Live. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo watoto watatu wenye familia moja kutoka kijiji cha Chesiywa, wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wameaga dunia baada ya kufunikwa na mmomonyoko wa udongo kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa usiku wa kuamkia leo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, baba ya watoto hao alifariki dunia akipokea matibabu mjini Kimilili, huku katibu mkuu katika masuala ya ndani Raymond Omollo akisisitiza kwamba wakaazi kuhamia maeneo salama na kuepuka maeneo hatari mvua inapoendelea kunyesha nchini.
Ndivyo taswira ilivyoremba, huku hali ya huzuni ikitanda katika kijiji cha Chesiywa, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, baada ya watoto watatu kufariki papo hapo kufuatia mporomoko wa ardhi ulioshuhudiwa eneo hili na kupelekea pia baba mzazi kufariki akipokea matibabu. Kulingana na wakazi wa eneo hili, wanasema mvua iliyoanza mwendo wa saa 2 usiku ilisababisha maafa ya watatu hao papo hapo waliokuwa wakilala kwenye nyumba moja kabla ya maafa hayo.
Watoto watatu wamefariki, wawili walizikwa na mchanga, mmoja alifariki, nyumba ilimgonga kichwa, misumari ilimgonga na akafariki baada ya kushughulikiwa kupewa first aid, lakini haikuwezekana.
Kila kitu imebebwa, hakuna namna yeyote tunaweza fanya. Tunaomba serikali mtusaidie, tuna uchungu. Tuna uchungu, serikali mtusaidie. Tungeomba mtusaidie, tutoe hata watoto kwa mchanga. Hawaonekani. Tunaona tu vichwa, hatuoni chochote.
Wakazi hao wametoa wito kwa idara ya majanga kaunti ya Bungoma kuzuru eneo hilo la Chesiywa na kutoa msaada wa vyakula, kando na kutoa wito kwa serikali kuwatengea maeneo mbadala ili kuepusha na maafa zaidi.
Kuna pesa imetengwa katika janga kama hili, lakini hiyo pesa inakulwa katika hii kaunti tu. Watu tangu mvua ianze katika nchi yetu ya Kenya mpaka sasa hivi hawajawahi tua pande hii ya Mlima Elgon kuambia watu wetu wateremuke waishi mahali kwingine. Kwa nini wangoje wakati huu? Watu wetu wamekufa, watu wetu wameumia, vyakula hakuna, imeenda na maji. Saa hizi ndio wanakimbia pande hii.
Naomba Mheshimiwa Kapondi, mahali ulipo, wewe ni kama baba wetu ambaye tunategemea, uje utuangalie jinsi tulivyo.
Wakati wa ukaguzi wa utayari wa sherehe za madaraka itakayoandaliwa kaunti ya Bungoma, katibu mkuu wa masuala ya ndani Raymond Omollo amesisitiza kuwahimiza wananchi kuhamia maeneo salama ili kukwepa maafa zaidi.
Tuko na National Disaster Operations Center na partners wengine kama Red Cross wenye tunawasiliana nao ili tusikuwe na madhara kupita kiasi. And tuko na mpango ya kushughulikia wenye wanaweza kuwa wamekuwa na tabu ama wamepatwa na shida kama hayo.
We are on top of the situation. My team, disaster team, was there, and after this I'll also be passing through the hospital to see those who have been hurt, and we have contingency measures to take care of any eventuality that will occur, and also to take care of those whose property has been destroyed.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.